Kwa majina naitwa Felix Omonya Wanjala. Mimi ni Program Management Officer kutoka International Atomic Energy Agency ambayo makao yake ni huko Austria, Vienna. Tuko hapa leo kwa mkutano wa mambo ya usalama ya wafanyakazi ambao wanafanya kazi na mambo ya nuclear, ambao wanatumia nuclear technology. Kwa upana, tuko hapa kuangalia jinsi ile wafanyakazi wanaweza kujikinga au kukingwa kutokana na maradhi ya nuclear wale ambao wanazitumia.
Kwa jina ninaitwa Dr. Remigius Ambrose Kawawa, ni mkurugenzi wa teknolojia na huduma za ufundi, Tume ya Nguvu za Atom Tanzania. Leo hii ninayo furaha sana kuwakaribisha washiriki wa mkutano unaohusu usalama wa wafanyakazi wanaofanya kazi za mionzi kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo mahospitalini, migodini pamoja na maeneo ya utengenezaji wa vyanzo vya mionzi. Leo hii Tanzania ina ugeni mkubwa kwa maana ya nchi 35 zipo hapa Arusha, zipo hapa na tutakutana hapa kwa siku takribani 5. Katika siku hizi 5 tunaunganisha wataalamu mbalimbali ambao ni ma project coordinator au ndio wale wanaobeba hii miradi kwenye nchi zao. Na maana yake ni kwamba sasa kila nchi inayo project coordinator mmoja ambaye tumekutana nao hapa leo kwa ajili ya kutathmini kwa miaka 3 hadi 4 ya utekelezaji wa huu mradi hapa Afrika, yapi yalikuwa mafanikio, yapi yalikuwa maendeleo na yapi yalikuwa ni changamoto ambazo kwa pamoja tutazijadili na baadaye tutakwenda sasa kutengeneza mpango kazi mzima kwa ajili ya seko nyingine ya project. Leo hii pamoja na yote, awali ni washukuru wenzetu wa Shirika la Nguvu za Atom Tanzania pamoja na wale wa Shirika la Atom Duniani, yani na maana International Atomic Energy Agency. Wale ndio wafadhili wetu, wametuletea hawa watu 35 kutoka nchi 35. Wote wanakutanika hapa kwa ajili hiyo. Sasa mradi huu maana yake ni nini kwa taifa letu la Tanzania? Sisi kama nchi tunatekeleza moja ya maeneo ya kiusalama katika yale maeneo 7. Eneo hilo kubwa ni eneo la usalama wa wafanyakazi, na kama nchi tuko vizuri sana, tunatekeleza kwa asilimia kubwa, na kuna vile viwango au wanasema ranking za shirika la Umoja wa Mataifa, tupo kwenye ranking nzuri sana. Maana yake ni nini? Kwamba kama nchi tuna uwezo wa kuwafanyia monitoring wafanyakazi wetu wasipate madhara yanayoweza kutokana na mionzi. Maana yake ni kwamba pia wakati wanatekeleza majukumu yao, wakati wanatibu watu wale kwa kutumia mionzi, na wao wasiathirike. Na hili hasa ndio lengo mama la mkutano huu, lakini kwa project hii ambayo inakwenda kumalizika sasa baada ya miaka 4 kukamilika. Zaidi ya yote, kama Tume ya Nguvu za Atom Tanzania, katika maeneo mengine ya usalama wa mionzi tunaendelea kuyatekeleza kwa uzuri zaidi na tunayafanyia kazi kwa kadri inavyoweza kupaswa kulingana na miongozo ya Shirika la Nguvu za Atom Duniani. Na kwa kumalizia basi, tuko hapa kama nilivyosema awali kwa siku 5 na tutajadili mengi, na mojawapo pia ni tutafanya assessment ya kila nchi, lakini kwa lengo pia la kuzisaidia nchi ambazo zinaendelea kutekeleza aina hii ya application. Elimu hii kwa jamii kwa Tanzania ipo kwa ukubwa wa kutosha, kwa maana ya kwamba tunaratibu vipindi vya television. Kwa mwaka 21, 22, 23 tumeweza kuratibu vipindi zaidi ya 54 kwenye program mbalimbali za TV ikiwemo TBC. Tunao mkataba nao ambao tunaendesha vipindi zaidi ya 54. Lakini haishii hapo. Tuko kwenye platform mbalimbali za social media. Tunazo Twitter, tunazo Facebook, tunao WhatsApp groups, kote huko tunapeleka taarifa kulingana na elimu hii. Kwa hiyo kwa maana hiyo pia tunaendesha mafunzo kila mwaka zaidi ya mafunzo 15 kwa wafanyakazi, lakini pia kwa raia. Tunatoa elimu hii kwa kiwango ambacho tunaamini kitawasaidia wananchi, lakini pia wale watendaji wa kule kwenye vyanzo vya mionzi. Hata hivi sasa ninavyoongea kuna mafunzo yanaendelea hapa hapa Arusha, lakini kule ofisini Tunao radiation protection workers katika upande wa hospitalini wanaita radiographers wapatao 114 wako kule wanaendelea na mafunzo ya namna hii hii. Kwa hiyo moja ya yote ni kuwajengea uwezo kuhakikisha kwamba wakati wanatekeleza shughuli zao za kila siku, basi na wao wanakuwa sehemu ya hizi awareness program kwa wale watu wanaohudumia.